Narudi kujitambulisha kwenu tena kwa jina lingine. Naitwa Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete. Nasema hivyo kwa sababu hili jina la pili mmeniongeza nyinyi. Hivyo nikijisema mheshimiwa, hili neno la mheshimiwa mmelisababisha nyinyi. Nawapenda sana, nawaheshimu sana, nawajali sana. Ndugu zangu viongozi, maana nyinyi ni viongozi. Leo tumekuja kwa jambo moja tu. Jambo ambalo limetukusanyisha hapa ni jambo la kupata matokeo ya sensa. Jambo hili ni jambo muhimu sana. Tunatambua kwamba mwaka 2022 tulikuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi. Nyinyi mlikuwa wadau wakubwa sana wa kuhakikisha tunahesabiwa. Mimi mbunge wenu nilizunguka kwenye kata zenu na wilaya zenu kuhamasisha kuhusu sensa. Baada ya jambo hilo, sasa ndugu zetu hawa wamerudi kutupa matokeo ya sensa. Sensa ile ilikuwa ina maana kwamba tunaenda kupata tuko watu wangapi katika mkoa wetu wa Mara, ili kusudi tuweze kupata mahitaji yanayotustahili, lakini pia na kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea maendeleo kwa wingi wetu. Tusingekuwa na sensa hiyo, yawezekana tukaletewa dawa pungufu, tukaletewa mashule pungufu, tukaletewa na mambo mengine, hospitali na kadhalika pungufu.